Rais wa Crown Media Alikiba bado anaendelea kufanya mapinduzi ya habari. Amemchukua mtangazaji mwingine kutokea Wasafi na kumtambulisha Crown FM. Hii ni vita baridi kati ya Diamond Platnumz na Alikiba ambapo Alikiba amekuwa akichukua watangazaji tofauti tofauti ili kuweza kuijenga media yake, lakini safari hii ameweza kuwachukua watangazaji ambao ni nguli kutoka kwenye vituo vyenye mvuto wa hapa Tanzania. Moja, alianza kuwachukua watangazaji kutoka East Africa Television EATV, lakini baadaye akahamia Clouds Media Group ambapo alimchukua Lily Omi. Wakati huo akahamia EFM ambapo hapo aliweza kumchukua Geoffrey. Safari hii akaja tena Wasafi ambapo hapo aliweza kumchukua Hans Raphael, lakini safari hii ameweza kumchukua Job Job ambaye yeye naye ni mtangazaji kunako kipindi cha michezo. Watangazaji wengi ambao wanawachukua ni wale ambao wanachambua vizuri soka kwa hapa Tanzania, hivyo kipindi chake cha Crown Sport ni kimeonyesha kupokelewa vizuri zaidi na wadau kutokana na wale wachambuzi wote wameweza kuchukuliwa, lakini pia akaweza kumchukua tena Jemedari Saidi ambaye anatokea EFM ya Majizo. Kwa hiyo wadau wengi wanadai kwamba Alikiba anawapiga pigo lingine Wasafi kwa kuwa amemchukua mtangazaji huyo ambaye ni mchambuzi wa masuala ya michezo na kuweza kumtambulisha, huku akidai anachokifanya Alikiba ni pamoja na kuitengeneza media yake kuwa na mvuto zaidi kama zilivyo nyingine.